ذلك الإمام علي لما قالوا له الإنسان كيف يعرف الإنسان أنه من أهل الدنيا أم من أهل الآخرة؟ أنا عايز مقياس كده تقول لي عليه. قال له إن دخل عليك من يعطيك شيئا ودخل عليك من يأخذ منك شيئا. واحد دخل لأنه جايب لك هدية، وواحد دخل عليك عشان هياخد منك معونة، ادي اتنين. فإن فرحت بمن أعطاك أكثر من فرحك بمن أخذ منك فأنت من أهل الدنيا، وإن فرحت بمن أخذ منك أكثر ممن أعطاك يبقى أنت من أهل الآخرة.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sharawi anatuelezea kuhusu kisa cha Saidina Ali. Maudhui ni kwamba kaifa taarifu annaka min ahli dunya am min ahli al-akhirah, unajijuaje wewe kwamba wewe ni mtu mwenye kupenda dunia au ni mtu wa ahli al-akhirah, mwenye kupenda akhira? Anaelezea Sheikh Sharawi ya kwamba Saidina Ali ibn Abi Talib alipoulizwa vipi tunaweza kujua kwamba binadamu mtu katika min ahli dunia, wenye kupenda dunia, au min ahli al-akhirah, au wenye kupenda akhira, akajibu, yani tunataka kipimo kwa kujua mtu gani anaweza kujua kama mimi mtu wa peponi wala mtu wa dunia, mtu wa motoni, yani naipenda dunia zaidi kuliko akhira au naipenda akhira zaidi kuliko dunia. Amesema Saidina Ali sema kwamba ikiwa mtu amekuingilia kwako, amekuja kugonga na kwa kukupa kitu, anataka kukupa kitu, na wakati huo akaja mtu mwingine ambaye anayetaka kitu kutoka kwako. Wa mwanzo kaja kukupa kitu zawadi, na wa pili anataka kitu kutoka kwako, kitu cha kumsaidia. Basi alijibu Saidina Ali, ikiwa wewe umefurahi zaidi kwa yule aliyekupa kuliko furaha yako kwa yule aliyekuja kuchukua kutoka kwako, yaani aliyekupa umefurahia kweli, na yule aliyekuja kutoka kwako ameondoka, na huku unanungunika, unasikitika, umetoa lakini ile furaha imepungua kidogo, kwa sababu kuna mtu anatoa ana furaha sana, alhamdulillah, ananijengea pepo yangu huyo, alhamdulillah. Anapotoa naona raha katika kutoa. Na kama wale katika aya inasema yutimuna ta'ama ala hubbihi, wanalisha chakula, jua kuwa wanakipenda chakula hicho, wanalisha miskina au yatima wasira. Na hapo hapo anasema innama nut'imukum liwajhi llah, tunakulisheni kwa ajili ya nini? Kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki kwenu malipo wala hatutaki kushukuriwa. Shukrani kwa Mwenyezi Mungu tunajua tumewekeza kabisa katika hisabu zetu za peponi. Kwa hivyo ikiwa wewe utafurahia zaidi kwa yule aliyekupa kuliko yule aliyechukua, furaha yako ni ndogo kwa yule aliyechukua kwako. Kwa huyu umepokea na kwa yule umempa, lakini yule uliyompa na huku wewe unasikitika kwa umetoa, unakaa unafikiria, ningelikuwa nacho mie ningelistarehe zaidi kitu hichi, lakini imebidi lazima nimpe, nimeona haya nimempa. Lakini yule mwingine katoa na huko unafurahi kwamba ametoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na kwa hivyo ikiwa umetoa, umepokea furaha kubwa kuliko yule uliyompa, basi wewe min ahli dunia. Na kwa upande mwingine, ikiwa wewe umefurahi zaidi kwa yule ambaye aliyechukua kutoka kwako, furaha kubwa zaidi kuliko furaha ya yule aliyekuletea kitu, basi wewe min ahli al-akhirah. Hivi ndivyo alivyopima kwa mizani yake Saidina Ali kwamba mwenye kupenda dunia anapenda zaidi starehe, anapenda apewe zaidi kuliko kutoa, na mwenye kupenda akhera anapenda kutoa zaidi kuliko kupokea. Na hii dalili ya kuonesha kwamba nyoyo zinapokuwa zinamcha Mwenyezi Mungu na kwamba zina hamu ya kupata radhi za Mwenyezi Mungu, basi automatically utaona kwamba nyoyo zile zinakuwa zinapenda kutoa, kwa sababu unaona kila ninachokifanya bado sijamridhisha Mwenyezi Mungu. Na hii ndio takwa yenyewe.
Kwa hivyo anapenda kutoa. Anapokuja kumsaidia mtu anafurahi, alhamdulillah leo nimemsaidia fulani, alhamdulillah leo nimefanya hivi, alhamdulillah. Anafurahi kwamba katumia mali yake, katumia wakati wake, katumia nguvu zake, katumia chochote kile kwa ajili ya maslaha na kutengeneza kwengine. Basi huyu mtu akiwa na wengi wako hali kama hizi, wengi wapo wenye kufurahi sana wanapotekeleza wema kwa wengine. Anasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenikirimu kwa kunijalia kuniletea mtu nikaweza nikampa alau kitu cha kumsaidia na kuondoa shida yake, kumsaidia kuondoa njaa yake, kumsaidia kulipa deni lake, kumsaidia kumpeleka pahala. Hata mtu anakuja, wewe una gari, una kipando, eh bwana nipeleke mara moja hospitali au nipeleke jambo muhimu dharura, unawacha kila kitu, twende twende kupeleke haraka tena, unainuka na kwa furaha kwamba leo unamsaidia mtu. Kipando kile unachompakia, utapoteza petroli yako, utapoteza wakati wako, utapoteza pesa zako na wakati muhimu pia, lakini hata hivyo unakwenda unampeleka kwa furaha kwamba alhamdulillah, nimemtekelezea mtu haja yake. Ikiwa katika nyoyo zetu kuna mapenzi ya kutengeneza kwa wenzetu, na ndio inaitwa al-ithar, yani kumfadhilisha mwenzio mbele ya wewe nafsi yako. Nafsi yangu potelea mbali na subra mia kusubiri, lakini mwenzangu anahitajia, wacha nimpe. Hata Mwenyezi Mungu amewasifu wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amewasifu watu wa Madina al-Ansar kwamba walikuwa wanatoa hata ikiwa wanacho kidogo wanatoa. Hii ndio ithar, hii ndio tafdhil, kuwafadhilisha wengine. Kwa hivyo mizani aliyopimia Saidina Ali hapa ni kwamba kuweni wenye kutoa zaidi ili mpendwe na Mwenyezi Mungu, ili mpate radhi za Mwenyezi Mungu kuliko wenye kupenda kuchukua tu. Na wengi mashaallah, akiambiwa nakupa kitu fulani, basi furaha kubwa, anaona raha kabisa, anafurahia kwa nguvu sana. Usije ukawa miongoni mwa watu wa dunia. Jitahidini furaha yenu isipindukie ile furaha ya wewe kutoa, ile furaha ya wewe kusaidia. Hasa kwa mizani hii ikawa unajipa moyo kwamba insha Allah Mwenyezi Mungu atakabali hii amali yangu na nijalie ikhlas katika kutenda amali hii. Kila unapofanya la kheri kumfanyia mwenzio, basi ujue kwamba unajenga mapenzi baina yako na Mola wako ili upate radhi zako, na inshallah uwe min ahli janna. Wallahu alam.